Mheshimiwa Bape, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majabu mazuri sana Mheshimiwa Waziri, nilikuwa na swali dogo lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Kwanza nilikuwa nataka kujua ni lini serikali inategemea kumaliza hizi academy. Lakini pili, academy sasa hivi zipo, lakini bado vijana hao hawafaidiki, kwa maana kwamba hata wakienda kucheza mipira mfano, lakini pia kuna na baadhi ya wasanii bado hawajafaidika kupitia vipaji vyao. Sasa je, serikali ina mkakati gani haswa kwamba vijana hawa waweze kufaidika kupitia sanaa, kupitia michezo yao? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, majibu.
Mheshimiwa Spika, asante sana. Naomba kwa ruhusa yako kumjibu Mheshimiwa Suleiman Harub Bape swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, suala la ni lini academy zitajengwa, nimwambie tu katika bajeti yetu mwaka huu tunaendelea kuimarisha viwanja vya michezo. Kadri bajeti itavyoruhusu tutajenga hizo academy, na kwa kuanzia tunaendelea kuimarisha viwanja vya michezo na tumeshaanza kiwanja cha Gombani pamoja na ujenzi wa kiwanja cha Matumbaku kwa kushirikiana na ZSSF. Lakini Mheshimiwa Spika, suala la vijana kuto kufaidika na academy, ni muhakikishie wanafaidika, na vijana wa academy ya Abushiri pamoja na vijana wa academy ya JKU pamoja na vijana wa academy ya Small Simba wanatumia uwanja wa Umau bure kwa ajili ya kufunzwa mafunzo haya ya kujifundisha mpira. Kwa hivyo vijana wanafaidika na wataendelea kufaidika endapo serikali itamalizia kujenga ujenzi wa akademi hizo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Machano Othman Said, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa juhudi zake za kuendeleza michezo hapa Zanzibar. Pamoja na hayo, naomba niulize swali langu moja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, michezo duniani ni jambo ambalo linaleta furaha, faraja, lakini na umoja miongoni mwa watu. Na kwa kuwa katika mwaka huu na mwezi huu dunia nzima macho yao yako Qatar kwa sababu ya kuangalia kombe la dunia, na kwa kuwa leo wenzetu Saudi Arabia ni siku ya mapumziko baada ya ushindi wa jana, na kwa kuwa Zanzibar tulikuwa na utamaduni kwa kila kombe la dunia TV yetu ya taifa ya Zanzibar ZBC kuonyesha mashindano haya, ni jambo gani lilosababisha mwaka huu kutokuonyesha mashindano haya? Na kama ni hivyo, haoni kwamba wananchi wa Zanzibar wanatabika sana katika kuona mashindano haya?
Mheshimiwa, swali ni jipya, lakini waziri kama una majibu naomba umpe Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kwa ruhusa yako kumjibu Mheshimiwa Machano swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika jitihada mbalimbali za kuhakikisha tunaimarisha masuala ya michezo na kuwapa wananchi burudani ya kuona World Cup, tulikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na wenzetu wa TBC na tulikubaliana kuonesha. Inawezekana kuna hitilafu za kiufundi kati ya jana na leo, lakini namuhakikishia mheshimiwa suala hili lipo na tumeingia nao mkataba wa kuonesha, na nikiondoka hapa nitakwenda kufuatilia kama jana kwa nini ZBC haikuonesha na hatimaye itaonesha, kwa sababu tayari hatua zote tulizifata za kuhakikisha World Cup inaonekana kupitia ZBC Zanzibar. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri. Kweli yeye ni mwanamichezo. Pamoja na pongezi hizo, nilikuwa na swali moja lenye A na B kama ifuatavyo. Katika majibu yake Mheshimiwa Waziri ametueleza jitihada za serikali katika kukuza michezo. Kwa bahati mbaya, maelezo mengi yamejikita katika mchezo wa soka. Sasa swali langu lilikuwa A, je, kuna mipango gani katika kukuza michezo mingine nje ya soka kwa mfumo huo wa kuibua vipaji ili kupata fursa na faraja ya kimichezo? B, serikali ina mpango gani katika kuendeleza michezo ya asili ikiwemo bao la kete, zumna na michezo mingine, pamoja na kujua kiasi gani cha bajeti ambacho kimeweza kutumika katika uendelezaji wa masuala ya michezo kwa mwaka huu wa fedha?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa kaka yangu Issa Haji Ussi Gavu swala lake la nyongeza lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, suala la bajeti tumetenga kiasi gani kwenye michezo, nitaomba nimletee kwa maandishi Kwa ajili ya kupata usahihi. Lakini Mheshimiwa, mipango ya kuimarisha michezo mingine, nimhakikishie Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu kwamba serikali hii kupitia wizara yetu ya michezo imejipanga kuimarisha michezo mingine, na tumeingia mikataba yani MOUs na wadau mbalimbali. Juzi tu tumetoka kusaini na serikali ya Ujerumani ambayo mradi huo umesimamiwa na Wizara ya Fedha na Mipango, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana. Tunakwenda kuimarisha viwanja vya michezo kwa upande wa Kusini Unguja ambako Mheshimiwa Gavu unatoka, tutapata kiwanja cha 4 in 1 ambacho kitaruhusu michezo minne kwa wakati mmoja, volleyball, basketball, netball na pamoja na volley na netball sorry, kuweza kuchezwa. Lakini uwanja ule wa Mnazi Mmoja unakwenda kuimarishwa pamoja na kutoa elimu ya kuwahamasisha vijana wa kike kuingia katika michezo mbalimbali. Lakini suala la B kuhusu michezo ya asili, Mheshimiwa Spika, tumejipanga vizuri na sasa hivi zile ligi za michezo ya asili tumeendelea kuzifufua, na takribani wiki 3 zilizopita tulikuwa na fainali za mchezo wa keram pamoja na mchezo wa karata pamoja na mchezo wa bao. Hiyo yote ni kuonesha ni jinsi gani tunajitahidi, na tumeshirikiana pia na Wizara ya Utalii kufanya fainali za michezo ya mbio za ngalawa huko huko kusini kwenu Mheshimiwa Issa Haji Ussi Gavu. Kwa hivyo serikali imejipanga vizuri, michezo yote itaimarika, michezo yote itaonekana na watoto wa kike wataongezeka katika kushiriki kwenye michezo hii ya ndani na ya nje. Asante Mheshimiwa Spika.
Umesahau mna mchezo wa ng'ombe Mheshimiwa, hatukusikia. Mchezo wa ng'ombe hatujasikia.
Mheshimiwa Spika, na mchezo wa ng'ombe ni miongoni kwenye michezo ya asili, pamoja na kuwa sijautaja tutauimarisha, na mimi naweza nikajifundisha nikaenda nikampanda ng'ombe au kama nikamkimbiza ili tuweze. Asante Mheshimiwa.
Asante. Katibu Wizara inayofuata.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.